Jamani, sisi wadada tunakwenda majumbani kwa ajili ya kuhudumia mabosi zetu. Kwa hiyo kama tunakwenda kuhudumia, maana yake sio kwamba tunakwenda pale kujihudumia. Kwa hiyo kwenye ishu za vyakula, hakikisha umemuuliza bosi wako anakula nini, angependa umtengenezee nini, kabla yani wewe sio wewe tena uende kwenye friji ukaanze kula wewe wa kwanza, alafu uchague unachokipenda wewe, bosi wako aje akutane na kitu ambacho ye labda alikuwa anataka kula kile ulichokula wewe. Kumbuka sisi tunakwenda kuhudumia, sisi wadada wa kazi tunakwenda kuhudumia. Wewe nao utakapokuwa umejipata ukawa bosi, utajihudumia vile unavyotaka au unavyopenda. Lakini kwa sasa uko nyumbani kwa bosi wako, yeye ndio amekuleta pale kwa ajili ya kumhudumia. Kwa hiyo kabla ya yote hakikisha nyakati zote, yani kabla wewe hujaenda kula, muulize bosi wako anataka umhudumie nini. Na wale mnaosema hey, jamani hao mbona wanapika mara moja? Kuna watu wanapika mara moja kwa wiki, sio mara moja kwa siku. Okay? Hiyo ni lifestyle. Kila mtu ana lifestyle yake. Na kitu kingine, wadada, mnapokwenda kwenye familia, jifunzeni pia. Jifunzeni watu, yani kuna vitu vingi vya kujifunza. Maarifa sio lazima ukae tu darasani. Maarifa halisi au chuo kikuu halisi ni maisha ya kila siku unavyoishi na watu. Ina maana wengine wanaweza wakakufundisha nidhamu, discipline. Badala ya kusazasaza mavyakula ovyo, ukajifunza, kumbe unaweza kupika mara moja kwa siku. Yani jifunze. Alafu sasa hapo wala hakuna uchoyo wa aina yoyote ambao mnauzungumza nyinyi. Ukimsikiza huyo dada anasema bosi alitaka, maana mmesikiza feedback kutoka kwa staff wetu ofisini, akasema bosi yeye alichokuwa ametoa order ni kwamba wataenda kula pamoja ili kile kidogo kilichopo wote wapate. Lakini dada yeye akawa anang'ang'ania, yani yeye akawa anawahi, anajifanya mjanja. Anakimbia mbio kwenye friji mapema kabla ya wenzake, anachagua kiporo anachokipenda anakula. Hiyo sio tabia nzuri. Sio tabia nzuri hata kidogo. Kwa hiyo msikae hapo mkajifariji kwenye komenti zenu kwamba hey, nyumba nyingine jamani za uchoyo hakuna. Hawa mabosi wamewazidi akili, wamewazidi maisha, na kuna tabia wanazo, hizo ndio zinawasababisha waende mbele. Kwa sababu yani ukifuatilia wadada wengi ndio wanajitafuta, ndio wanatafuta hela, hawana maisha, lakini wao ndio wanaongoza kumwaga vyakula. Yani kuna wadada wanamwaga vyakula jamani, hawana huruma hata chembe. Yani kidogo tu wamemwaga. Ukienda kwenye dustbin unakuta mavyakula yamejaa. Dada huyo. Lakini bosi anasikia uchungu, yani anasikia mpaka tumbo la uzazi linauma akiona mavyakula ambayo dada anamwaga. Kwa hiyo wadada, sio sifa. Vile mnavyofanya kumwaga mavyakula ni umaskini mnajitakia na hamtakaa muende mbele. Kwa hiyo mnavyoona mabosi wenu wanapika mara moja kwa siku au mwingine anapika mara moja kwa wiki, ni bajeti. Ana bajeti pale, ana save gesi, ana save, yani ana save vitu vingi, vitu vingi, mkaa kama ni wa kupikia mkaa, kama ni gesi, ana save muda, ana save, yani ana save kila kitu. Kwa hiyo badala ya kukaa na kusema hey, hawa mabosi ni wachoyo, yani nini, wewe hujaenda pale kwa ajili ya kupikiwa na kula au kupika na kula tu. Hapana, watu wanatafuta hela, upate mshahara wako, bado matumizi mengine, wengine walipe kodi, walipe umeme, walipe ada za watoto, walipe, jamani, gharama za maisha ziko juu. Kwa hiyo naomba sana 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 wadada, tuache kujitoa fahamu, kwa sababu vinginevyo basi mtumie fedha zenu kujinunulia vyakula. Najua hiyo yani hilo likija hapo mko tayari kula hata viporo vilivyoharibika, ili mradi usitumie hela yako. Basi kaa kwa kutulia, kubaliana na bajeti iliyopo, ishi kwa mfumo wa familia husika, na wewe acha tabia za hizo ambazo zinaonekana sio nzuri. Kwa sababu gani? Kama wewe unataka kuwahi kwenda kula wakati kuna wenzako nao wana njaa kama wewe, wote mnafanya kazi, wewe iweje ujitangulize haraka haraka uende ukale ili uweze kula vitu unavyotaka wewe? Hizo ndo tabia za uchoyo, kwa sababu wewe unaenda kula wali, unaachia wenzio ugali na makande. Huo ndo uchoyo sasa. Kwa sababu yule bosi wake angekuwa mchoyo, asingemwambia kwamba subiri tule pamoja ili kila mtu apate. Ndio feedback bosi alosema kwamba yeye anataka wale pamoja ili chochote kile kilichopo wagawane wote sawa kwa sawa. Sasa mtamuitaje mchoyo? Mchoyo ni huyo dada na nyie wadada ambao mna tabia kama hizo ambazo Ni za kuwahi kwenda kuchukua kutafuta chakula ambacho, yani kuchukua chakula kile ambacho unakipenda bila kujali kwamba wenzio wao ulichowaachia. Hizo ndio tabia za kichoyo. Na ukiwa na tabia kama hizo na zile za kumwaga mavyakula, na wengine ndio hivyo kujifanya wali viporo. Jamani, kuna tabia ndio zinashinda watu. Hizi kazi za ndani wala sio ngumu kihivyo, ila tabia matabia, na wadada wanashindwa kuadapt na tabia za mabosi wao, wanakwenda kule wanataka kuishi wanavyotaka wao. Hapana, wewe ndio dada, wewe ndio mgeni kwenye nyumba, wewe ndio wa kupokea maelekezo ya bosi wako, unafanya kile bosi anavyotaka, sio wewe unavyotaka ndani ya nyumba ya bosi. Kwa hiyo wadada, naomba hilo mlizingatie. Kama mnavyofahamu, niko hapa kuwaongoza ili muweze kutoboa, mfike salama, mfike vizuri. Mmekuja kwa ajili ya kutafuta mitaji, basi hivi vitabia tabia, chakula nacho ni nini? Si ukija kuwa na maisha yako utakula vile unavyotaka. Kwa sababu sio kwamba mnanyimwa vyakula. Vyakula vipo, lakini ni kwamba tu na nyie mnataka mambo makubwa. Yaani mnataka kujilinganisha sasa na mabosi zenu. Hapana, bosi ni bosi. Bosi atabaki kuwa bosi, na wewe dada ni dada. Umeenda pale kwa ajili ya kuwahudumia, baki kwenye nafasi yako ya kutoa huduma. Siku zitafika, utapata mtaji wako, utakwenda kufanya biashara zako, nawe utapata hela zako, utaishi unavyotaka. Shida iko wapi? Kwa hiyo wadada, na imani ujumbe umefika. Hizo komenti zenu hizo za mihemko acheni, kaeni kwa kutulia kwenye nyumba za watu. Kaa kwa kutulia kwenye nyumba ya mtu. Fanya vile wenyewe wanavyotaka, nenda nao. Wengine wako hapo kuwafundisha maisha. Utakapokwenda kuanza maisha yako na wewe utayakuta. Utayakuta. Mi bosi wangu wakati nafanya kazi za ndani alikuwa ananiambia, wewe utakuja kujitegemea, utaona. Utaona. Sijui nilikuwaga, nafikiri nilikuwaga na issue ya sabuni. Nikifua sijui nilikuwa natumia sabuni nyingi, sijui nilikuwa naacha sabuni, yani kuna namna. Akawa ananiambia, wewe utakuja kuyaona, utakapokuja kujitegemea utayaona. Alikuwa ananifundisha. Kwa hiyo na nyie mnamwaga mavyakula, mnatumia masabuni ovyo au ndio hivyo hivyo. Jamani, tujifunze tunapopita kwenye hizi kazi, tujifunze pia, tuko darasani, hiyo ni shule. Uzoefu utakaoupata hapo utakwenda kuutumia unapokuwa kwenye maisha yako na wewe. Sawa ndugu zanguni, haya, ishu ya chakula sio ishu ya kufanya mpaka mtu ushindwe, uache kazi, utolewe kazini kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Ndio maana nikaandika pale, yani kuna vitu havitakiwi kabisa kuwa sehemu ya kusababisha wewe kuvunja mkataba wako. Achana navyo. We kuwa tu mpole, chakula kilichopo kula, usishindane na mwenye nyumba, usishindane na bosi wako, na usijitie kiherehere kwamba wewe ndio una njaa sana. Hapana. Sawa wadada jamani, na imani hilo limeeleweka na mtakaa kwa kutulia. Na mtasave kwa mabosi wenu, yani kwamba hamtakuwa mnapoteza vyakula, kumwaga mwaga vyakula ovyo, kuharibu haribu, kufuja vitu. Jamani, hata Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni yale mabaki. Baada ya kufanya muujiza wake, watu wakala wakashiba na masazo yakabaki kibao. Akawaambiaje? Kusanyeni, kusanyeni, kusanyeni. Wakakusanya kila kitu, wakapata makapu 12. Wewe ni nani? Wewe ni nani unataka kumwaga mwaga tu chakula kimebaki, unajifanya yeye sijui kimefanyaje? Yaani mtu akienda kwenye dustbin anakuta mavyakula kibao. Huoni uchungu? Sasa hiyo sio tabia nzuri. Sio tabia nzuri. Yaani unabidi uchukulie kama vile vitu vya bosi wako ni vya kwako. Ndivyo Mungu atakavyokubariki. Mungu atakubariki kwa nia yako ya ndani. Kama kweli una uchungu na vitu vya bosi wako, Mungu ataiona nia yako na atakubariki. Anasema Mungu aonaye sirini atakujaza. Atakujazaje? Pale utakapokuwa unaishi na bosi wako na kuona uchungu kama vile ni mali yako, kama ni vitu vyako. Lakini ukitupatupa tu, kagawagawa tu, kasazasaza tu, wala hutabarikiwa ndugu yangu. Hutabarikiwa na hutafika kokote, kwa sababu utakuwa huna uwezo wa kutunza. Maana anayeaminiwa kwa madogo ndio anaaminiwa na makubwa pia. Sasa wewe madogo yanakushinda, makubwa utaaminiwa vipi? Haya, mimi nimemaliza na nimekuja tu kusisitiza kwa sababu naona komenti nyingi nyingi hapo za mihemko. Oh boy, bosi mchoyo tu, yani mabosi wengine wachoyo. Hapana, hakuna kitu kama uchoyo jamani, watu wanaishi kwa bajeti, gharama za maisha ziko juu sana sana, hakuna cha uchoyo, hakuna cha nini, ni bajeti, gharama ziko juu. Kama wewe unaona vipi, tumia mshahara wako. Kama wewe unaona rahisi, tumia mshahara wako.